Sa mimi nimekuja kukuuliza Mwaf, opinion yako about succession ya ODM na venye wase wanaduia Sifuna, I mean.
It's tricky, man,
Alafu venye before ujibu, unaona leo it's Friday, right? Whatever. Sasa hizo factions mbili, hiyo yenye ilikuwa Nyanza yenye wameappoint Oburu ka party leader, though he was acting. Then unaona like huko wamesema like the Nyanza counties, the four counties, eh? Kisumu, Homa Bay, Siaya and Migori. Wame anonymously whatever appointed Oburu as the party leader. Then kina Sifuna wako Nairobi, Chungwa House, wanasaidia hao mama watoi wao waliuliwa Kasa last week.
Yes.
What would be your take in such a scenario?
Of course, hiyo move ya kina Sifuna, hiyo move ya kina Sifuna was timed.
Ungeside na nani kama
Hiyo it was the right time to do it. Unajua. History ya nini, unajua ODM, it's a very interesting party because ODM is it's a national party and it's still a very Luo party. I don't know if that makes sense. Like it's both things. Ukiangalia the party that used to spread its wings all over Kenya, utapata ni ODM, si ndio? But still iko na hiyo, haiwezi move away from tag ya Wajaka. Na the reason haiwezi move away from hiyo ni the arrogance ya ase akina Alai wanakuwaga na certain level of arrogance ile wana harass mseka Sifuna, because this would have been their chance to get someone young kama Sifuna hivi. They can even think about how to kufanya asigo against a few things, but they can support him and look at the bigger picture, but they don't see that. Au I think shida ya Kenya inakuwaga hivyo, like kuna hiyo as much as tuko nikaa hakuna ideals, alafu after Raila, like everyone is looking at whoever is taken as the party leader will be the guy who replaces Raila. So it's safer kupatia Oburu because Oburu ni mzee, so they feel like he's not a threat, than kupatia Asifuna because they feel like Asifuna can come and then start shaking things around. Unacheki? Alafu sasa itakuwa unashekaje vitu na sisi tulikuwa maybe taita na baba kushinda. So I think that's how I look at it. I think ya Oburu is because they don't want to, they want to stay together for as long as possible, and they know the minute that they give someone else who's younger and maybe more energetic, then kunaweza kuwa na shida. Because usahau Oburu is much older than, he's even older than his brother, si ndio?
He's 82.
Yes, he's 82, 2 years older than bro wake. So, and Oburu pia si kama bro wake, he's not that ni msee ametulia sana. So I think that's the reason why amechagua Oburu. It's not because of anything, but because it's a safe bet. If we give it to a Sifuna, inaweza kuwa ni shida. If we give it to a Gladys Wanga, pia inaweza kuwa ni shida, because Gladys is young and ambitious, Sifuna young and ambitious. So I think that's the conversation. I think I had that conversation with kwa part 2 ya yangu na naitwa nani, Kasmuel.
Kasmuel.
We talk about that. Ile ye anasema ita survive, mi namwambia sioni ikisurvive. I think that it's going to disintegrate. Why? Because the level of ambition, especially for the young leaders, is too high. And nani, Oburu is too old, and Oburu is not ambitious. So Oburu saizi yuko tu, niko sure hata yeye mwenyewe ameshikilia tu hiyo party tu juu ni legacy ya bro wake, so hataki aone ikivunjika like after 2 weeks after bro wake atoke. But I don't know.
Alafu before nijitoe, nataka kuuliza, sijawatch hiyo episode ya Kasmuel. Sijui kama ulimuuliza mbona alikuwa na try kulecture Sifuna.
Yeah, alijitetea. Nimemuuliza kwa hiyo part 2, anasema vile Sifuna is part of the party, atamlecture, but bado still if the party decides wanafuata Sifuna, anafuata Sifuna. Alisema in a very political way, like you could see ame spend some time with Raila. Anajua kuanswer politically, he answered it politically.
Alafu ya mwisho, sijui venye umeona Wajaka wana try kupiga Babu.
Yeah, Babu ni tricky because I think nilikuwa nabonga na boy fulani anaitwa Alans, ni Alans Ademba, huyu boy wa Blood Parliament, and I asked him one thing, and Ian pia unaweza patia na your 2 cents. One of Babu's best friends ni udem anaitwa Maverick Aoko. Maverick Aoko used to spend 23 out of 24 hours insulting Raila.
So the question is, did Babu respect Raila? And if Babu did not respect Raila, then should he be left to, in quotes, run ODM? You understand? So that would be my question, because we ulikuwa cheki vile dem alikuwa na insult Raila.
Yeah, at some point alikuwa anatukana Ruto.
Yes, but
But now sahi, of course, alikuwa na go personal.
yes.
Lakini Mwaf,
Yeah.
si hapo hiyo point yenye unatry ku like kusema juu mi ni best yako, sasa nikitusi Ian, sasa hiyo ndo opinion yenye uko nayo. I think hiyo ni wrong. Maybe Maverick ako tu na opinion yake personally, but for Babu
Hakuna. You see, unacheki vile I think after Robo aite Raila Ayatola, that's the time I realized hata kwa online kuna wase walikuwa wanamwitaga Ayatola. Najua hivyo, sikuwa najua. And Raila was such a figure that if you respected him, you would not allow someone to go that far. Najua where it's personal. Mpaka udem vile pull vitu out of matako yake, anapull zile za, oh, Raila is Luhya, nacheki hizo maujinga. Raila is what, alisema on the 4th of October, alisema Raila alikuwa amededi 4th of October. Then when she guessed that Raila was dead by the 14th, of course now the death happened. And now watu wanamsifu wako like, oh, but it was bullshit. She was just guessing. She was doing a lot of guesswork. But I always say, unakata vile nimekuwa nikibonga juu ya hizi politics, we need to move away from hizi politics za nani anadinya nani. Like kuna hiyo nilibonga no boy, so I don't want to get into too much details so that it does not sound like a broken record. But ulicheki the post that she posted.
gossip politics.
You saw the post that she posted today ama on Friday. So on Friday alipost juu ya kuna dem anaitwa Lilian Ng'ang'a, si ndio?
Yeah.
Lilian Ng'ang'a ni dem ya Juliani. So she came out and said that she supports the bill, cyber crimes. What did Aoko say? Wewe bado unadinywa na T. Cheki Juliani alikuwa anadinywa na T. It's too much, man. At some point I'm like, fuck, yeah, just shut the fuck up. You understand? Not everyone is fucking everyone. Doesn't make sense here. Like according to them, watu wanadinyana tu. Hakuna kitu yote si ufanya ni kudinyana tu. Huyu anadinya huyu, huyu anadinya huyu. Ilikuwa Raila anadinya Mbocho. Nakumbuka tukicheka juu hiyo story. Ule buda vile ulikuwa unamuona alikuwa na time ya kudinya Mbocho kweli jo. Let's be freaking serious. He could not even, he could barely.
I would say my take on Babu ni Babu is very ambitious, and it's ni ile ambitious ya ambiwi wait.
Yeah. Yeah.
Yakijua hii time ni hii time, and of course maybe that didn't go well. Maybe he felt like ni kama anaekwa sana, and alifeel ni kama asha grow, ashakuwa too big under Baba's wing.
Yes.
Na straight after elections, unajua alianza kuthrow darts at Raila.
Also, it's time to fly.
Unakumbuka yeye alikuwa na dispute, anasema hii kitu si ati ali lose elections without knowing. Akaanza kusema there's something. Wewe unataka kuniambia, eh? So I was all over kwa media akigo round akisema watu they knew that we were going to lose.
Yeah.
Look at where they are now. Unacheki? Hata alikuwa na throw nini shade at Uhuru. Kwa nasema huyu msee hapana. This alikuwa, he was in cahoots na Ruto.
Aye, alituseti. Yeah.
So through that statement alikuwa ashaanza kujiondoa because unajua alikuwa ODM ndani kabisa.
Yes.
And you could see how he was this kaguy mwenye alikuwa even attacking Uhuru. Unacheki? When everyone walikuwa wanaogopa the Kenyattas, hii raia ilikuwa ina. So ni msee mwenye maybe akijua ni nao ni nao, he maybe alicalculate akaona this guy at some point sees 80. This guy at some point through natural causes akienda, who will be succeeding him? So him ye kuka away from ODM party imekuwa ni kama anajaribu kuji create as the next kingpin.
Yes. But sasa unajua ndio nakwambia itakuwa hard sana cause ana need ku, as much as wasana mchocha hapa Nairobi.
But yes,
Kumbuka nilikwambia juu ya story watu kuchocha. As much as anachochwa na watu Nairobi, huko Ujakani, all people need to do is use that woman. Use anaitwa Aoko to bring him down.
Aoko.
Be like, umse hakuwa na respect.
Hata kuna msee anasema Babu should
Yes.
distance himself from Aoko by all means.
Yes.
Yes.
Kusahau the more that unajua vile,
Ni demo, ni wa conspiracy theory.
yes, alafu vile Raila saizi amededi, amekuwa even elevated more.
Yeah.
Unacheki? So the fact that he's been elevated more and the fact that kina the Ruto and Uhuru eulogizing him, that has put him. So now if you go against him and he's already dead and you're still talking shit even after he's dead, watu watakuwa like, go away. And then on top of that, you start claiming that Ruto ndiye alidedisha Raila. At some point, like, you understand, like, I want to support your bullshit, but I'm like, this mzee was old. Like, wase wa make sure amewatch part 2 ya yangu na Kasmuel. Unajua kwa nini Raila alianza kuvaa ile nini? Do you know?
Kale ka the Kangol.
Yes.
I don't know, issue na light ama?
No. Wase wa watch part 2 wabaki wamecheki hiyo. Yes, that's what you end up learning so much. And then you learn, like, for example, the surgery was not happening in India. India ilikuwa recovery.
Yeah.
Surgery ilikuwa imehappen Dubai. So India alikuwa ameenda kwa the Ayurvedic clinic. Staharibu hiyo show ya nani, wasana need to watch part 2. So when you look at all those things, but now when it comes to this girl, this is what I'd say. You can't attack everyone. Yes? And apart from attacking everyone, not everyone is fucking everyone. At some point it becomes too much. I don't know kama ina make sense. So guy John, nimesikia leo. Hiyo si nakwambia hiyo nini? Ni vile ame deactivate account yake. Alikuwa amesema ana deactivate account for 3 days. Ungecheki hiyo post jo. Ilikuwa post wild. Hiyo ya Lilian Ng'ang'a. It went like, I was like, damn.
Yeah.
Alafu nakumbuka, like, the time that I stopped taking her seriously was, first of all, alisemaga, where did she say? She said that
Soipan.
Soipan Tuya.
Soipan iko na WSRJ, yeah? So akasema WSRJ yuko njiani. WSRJ didn't show up. But when now I took her not seriously is when she said that Boni anadinya Hanifa.
Hanif.
Hanifa hao.
I was there like,
Na akona bole yake.
you understand? Like,
Na kurada. Alafu Mof, umeongelea Maverick sana. Swali ya mwisho. Rais amekuwa na manickname mingi. Hii ya mwisho, hii imetoka this week.
Githinji.
Unadhania anaweza appreciate kweli?
Githinji. Kwa Githinji ni jua kichinjio ama ni jua ni?
Yeah. Yeah.
Githinji ni nini? Mso wa kuchinja.
Yes, yes. Hiyo ni jua.
Chinja.
Of course hii Githinji ataichukua personal.
Yeye anaweza kubali kweli?
Hii ataichukua personally. Hii I don't think atacheka na sisi.
Sawa. Alafu mwisho tulete msee wa Munyoro hata mmoja, hata kama ni seneta wa Kiambu.
As fun enough, kabla niishie si nilikwambia?
Yeah.
Msijali jo, something is coming, something is cooking. Sawa? Si unajua kasuka chini na kila mtu jo. Wazi wazi ni yor. Wacha tutafute the next person. Poa poa. Sisi hatunaga zile za hatuwezi kaa chini na huyo mtu. Tunakaaga chini na kila mtu jo.
Kuna kitu hapo ili resonate na mimi sana ya tei. Hata nilirecord yako kapart.
Yes.
Nikatumia bro yangu anapenda pombe.
Oh, Buda yenyu alikuwa anapenda pia ma.
Ulisema si alikuwa anapenda. Anapenda.
Oh, Buda anapenda. So pia bro wako anapenda.
Buda anapenda. Kuna bro wangu hapo ako 25. Napenda tei. Sasa nilimwambia vile ulisema hapo, nilirekodi hiyo part ya you can look the way your father takes alcohol and that is enough to tell you whether you can or can't handle alcohol.
Vile utaichukua. Yes.
Ilinibamba sana hiyo part.
Oh, okay. Kusata yote nitakia opportunity jo. Kama unaishi maside za Sotik huko jo. Tuambie jo hiyo Sotik prison, because I talked about that Sotik prison na vile kuna wafala alisema ilifunguliwa sijui na 2016. Ikafanya nikafikiria kwani kichwa yangu ni mbaya, because I used to go to hizo ma areas and I'm sure it was Sotik. So kwa natokaga hizo areas za Sotik, na hiyo prison, tuambie hiyo prison, ama ilikuwa renovated, was it moved, and tubaki tumejua kunaendaje. Nacheki. So yeah. So tuambieni.
Na vile wewe ubonga hapa, uonangi unaweza enda hiyo vile ulikuwa unadhani prison ni kawaida.
Unajua, I think I try to keep it as factual as possible and as unajua siendagi. That's why waso jam na mimi, because Kasongo akidu kitu poa bado nitasema ni kitu poa. Akidu kitu mbaya nitasema ni kitu mbaya. So I try to keep it as factual as possible. And of course hawezi pia, unajua shida ya kitu kama hiyo ni you never know. Unaweza kuwa unaendesha gari Ugonge the wrong person, ujipate uko jela, understand? Like a lot of stuff zinazafanya uende huko. So it's just one of those things that you hope never happens to you. Yes. So I think that's the nini. But hiyo nini, hiyo episode ilikuwa poa. Hiyo episode ya Ofweneke. Nilikuwa naambia wasee wabaki wameiwatch, alafu tujue yeah, kunaendaje.
Eh.
Ni poa, ni poa ulienjoy. That's good.
Nilienjoy bana, nikaona pia. Kwa hivyo saa zingine ni vizuri kukuwa mtiaji. Sasa ungekuwa una own ghetto.
Ningekuwa hapo hapo nilichoma jo, hapo niliangushaga, nilichoma bet hapo jo.
Na kwani sisi tunafundishwa ati kama hufai ufanyie mtu mwingine vibaya, sijui hiyo. So utambui hiyo.
Hiyo ni story. Hiyo ni story jo. 'Cause tuo mlami I think alitoka ghetto close to how many? Mi nilitoka ghetto 15 years ago. I'm sure huyo mlami alitoka ghetto like 10 years ago and it's still there.
Okay.
Naelewa? Yes, so ukipata advice una, yeah, una nini, una, yani ukipata chance yako fika kule unaenda. Unajua shida ya Kenya ni people don't care about the process, people just care about the end. Unajua? So yeah.
Ya mwisho niliona tu snippets za nani? Morara, kulienda aje?
Snippets za Morara. What do you mean Morara?
Niliona kafida unaongea na Morara nikadhani kuna episode inakaa mama
Ai, hiyo uliona wapi?
yake basi.
Kibaso, the last time nilibonga na Kibaso ni kitambo jo. Although nimekuwa nikifikiria.
Ile mlikuwa umesema nakuambia Ruto amefanya ma MP kukuwa rich ni ya kitambo?
Yeah, hiyo ni ya kitambo, hiyo ni ya kitambo.
Oh, I think nitaenda back ni
Haujaochi episode iko somewhere there. Ni ya kitambo, but hatuna need ku have Kebaso tena cause this cancel culture imekuwa too much.
Okay. Manze.
Unajua sasa kila mtu anakansoliwa, so yeah. So yeah.
Alafu pia naelewa biashara. Anaelewa biashara sana. Mlete tena man.
Okay, acha tamtafuta.
Nimeshukuru sana.
Yeah.
Ni wabambe.
Wazi, stay safe na Kibera.
Sawa, thank you man.
Sawa?
Wazi wazi.
Wazi wazi jo. Nelson ni aje?
Ah, fiti fiti, ni aje mwafu?
Uko area gani?
Niko mimi ni boys hapa hivi wa Ian manze, na nilenganga baya sana hapa kwa ma WhatsApp zake.
Yeah.
Kuna ile mlikuwa mnaenda data center we Ian bana. Nikushtua man.
But iya nakukujaga data center. Hiyo siku pia ulikuwa nenda wapi?
Nilisikia baadaye ulikuwa na ngori.
Ulikuwa funeral pia hiyo time, eh?
Umse ameanza na attack, personal attack.
Hiyo time ya hakujaga.
But nini
Ako you didn't kuja.
also like unajua organizing wasee, eh? Maybe I cannot, siwezi kuacha tu rahani ovyo ovyo. Maybe it was a mistake on my part.
Oh.
I was overwhelmed. Isa because I'm dealing with a lot of people at the same time.
Ah, ni sawa, mkoaje man?
But next hata kuna huu boys mwingine nikashua nishikia nare jo, cause at some point ilikuwaga ilichangiwa, si ndio?
Nini?
At some point date ilichange.
Yeah, date ilichangiwa, yes.
Date ilichange, yes. So vile ilirudi back, I was going also through some stuff. I didn't even make it. I was having nilikuwa na hara.
Oh, yeah, kwa ile time kuna hara?
Yeah, ilikuwa ile time.
Oh shit, okay. Literally, oh shit.
Yeah. Yeah.
Okay.
So kuna ule boys pointi pointi hivi alikujaga Evergreen. Alikuwa anaitwa nani?
Eh, nakumbuka boy. Yeah.
Yes. I wasn't able to actually get back to him kumwambia tumereschedule dates. So there are a lot of people I najuanga hizi ni this is one of them, but that's another guy.
Oh. Iza.
But it wasn't intentional.
Haiko intentional 'cause hata Ian akuja, 'cause Ian angenini angekam.
Yes.
So the fact that ye mwenyewe hakuja, it shows you.
Eh, nilisikia mwafu ukisema baadaye kwa pod.
Yes, it shows you is a
Yeah. Ni text tena nini? WhatsApp ni save namba yako.
Ah, wazi man. Mko aje?
Okay. Tuko poa. Niliacha kuhara.
Tuko poa sisi.
So this year bana mwafu hatukui na Roll Cut 5 bana.
Ira aliacha kuhara. Ati?
Roll Cut 5 this year kuna.
Ah, hiyo sasa nyi mnafaa kujiuliza kama fans jo. 'Cause hiyo story yote mu blamigi fans jo. Sta get into too much details with it, but it's the fans that started the whole bullshit. Najua hiyo like this wakakosio rift.
Eh.
Mimi personally I don't listen to fans, but Rapture usikizaga fans. So jo vile alisikiza fans sasa People killed a good thing, man. I don't know if it's going to happen. I actually don't know. Like hata iya no najua ina happen.
No.
You see, now we don't know. We are as nini, but but tulikuwa we were working on it.
Plus it can't happen in December.
Unajua this is something that we were working on, but unajua such a thing needs a whole group of people working on it at the same time. So ile time mafans waliamua kutoa za ovyo, alafu best yetu akasikiza mafans, kakam ikakuwa tricky, 'cause angekuwa kama mimi ile naambiaga mafans jo, tupatane place inaitwa Kajitombe, najua ingekuwa everything is going to happen. So I don't know, actually don't know. That's what happened. Najua like yeah, kuna nini jo, kuna fala iko mwafa utasaidika jo, mafala kaa nyinyi. Ndio ilifanyaga hiyo kitu ihappen. Alafu najua raika hizi natakaga zibembelezwe. Mi nakwambiaga jo, buda jo, tupatane place naitwa Kajitombe jo, hakuna nini, 'cause that's what happened. Najua ilikuwa a very simple discussion, sindio? Like right now we can think about it in hindsight, like many, 'cause it's like more than a month ago, sindio? It's a very simple discussion. A few fans decided to get offended and then wakafanya best yetu akakuwa offended, alafu now akachukua sisi ni wa mabesti zake, akafanya kitu akatuita bootlickers. So how do you get back from that? Unajua it's sad, it's very sad. I don't alafu
I hope mta reconcile, but tutatokea show ya Bashir.
Wazi wazi kama mtatokea show ya Bashir, hata hiyo nini ikikuwa the first time, like hata akiamua kuifanya bila sisi, tutaiadvertise. Like we are fans, like this is our dude. Najua I think that's something that watu sahawigi. Like it's so funny, Ian, niko sure hutaki nipatie na hii story, but it's so funny that when all this bullshit happened, I remember nikisikia tulikuwa tumeenda event fulani kwa mimi Kisiangani and in the end I remember nikisikia Ian wakidiscuss what they were planning to do for Owen and Cat 5. And when I think about that, I get sad. I actually get sad. And I'm like, every fucking fan that ended up fueling that bullshit beef, fuck you, man. Yeah, najua, like, fuck you, man.
No language.
Like, aswali nikatiaga sana jo. So I say, like, kuna raya zinatakaga nizibembeleze, but everyone who pushed that bullshit story alibaki amenikatia sana, because yeah, tukafika hii level tumefika saizi where we don't know if it's happening. But if you see a poster about it, let us know. We will push it, because that's our dude, man. That's our dude. It's one of those things of, yes, we try to reach out, hakuwa tayari kuongea. So we don't know, man. It's sad. That story depresses me, man. Don't take me there, man. Iza jo buda.
Sawa, wacha nikupeleke kwa story ingine Mwaf, juu iko nini bado inaendelea kugrow.
I don't like talking about it.
So nikuulize, mna how do you handle your data in terms of backups? Of course, najua sahii maybe unaihandlingi na ma hard disk, but story fulani sahii ya cloud computing na nini, maybe iko nini ikigrow unaweza come up na data center ama uongee na Sajid akupige storage hivi.
Kuna hard disk moja ilikufa, man. Like hizo cloud computing are expensive, eh? Oh shit, buda, hatujafika hiyo nini. But
Yeah.
inaitwa nini? Kuna hard disk moja yetu ilikufa with a lot of stories, and then the mistake that I did was sikuangalia warranty yake. Ilikuwa na warranty ya 3 years ya Seagate, unajua hivyo? But mi na ujinga yangu vile iliharibika, 'cause ilikuwa ni hiki connector kileta shida, I ended up nikifungua. So sinajua nika kill warranty, because otherwise all I'd have done is ship it back to the US. Alafu since ilikuwa under warranty, they'd have repaired it and recovered the data. So now we can't recover the data. I tried to use local people to recover the data. I don't know if you're the one who took it. Kwa watu wa local, siwe ulipeleka?
Nah. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
So we hiyo imeenda hivyo. I don't know, I don't even know which videos are on it. So it's very simple kabisa, nacheki. So that's what kitu ina happen sasa. But so right now we have physical hard disks, but now using a camera is worse, because file 1 hour ya phone used to be like 15 GB, sindio?
Yeah, so it's
1 hour ya camera ni 50 GB. So now even as we put those things We have to compress it. So kitambo we used to save the raw, ile raw kutoka kwa phone, which is better. It's better to save the raw. Nowadays we save something that has already been edited, which is, but it's the best that we can do. It's just one of those things where tunadu hivo nacheki. So yes, the old shows are there and yes. Sa so kuna wase kadhaa, hiyo line imekuwa refu, so wacha tukuhepe jo iza.
Dakika moja tu nikuulize kitu ya mwisho.
Yeah.
Kuna fan moja wa Iko Nini anasimama MP, sijui kama umecheki hiyo story.
Mgani wa?
Mobek.
Yeah, Mobek ni raya yetu ya isiyo ya kawaida.
So support huyu msee manze.
Of course. Of course, Mobek tunamsupport fully and yeah, hopefully atashinda, man. Hopefully raya za huko
Yeah.
Sawa.
zitaona, 'cause Mobek akienda huko niko sure ataenda na ujinga, atatry kudo the best he can do, nacheki. So hopefully watampatia.
Ni Nyaribari Masaba, eh?
Yeah.
Yeah. Nilipitia hizo area zake kam big up, nikamwambia niko Borabu.
Yes.
Yeah, well, that's my hometown. So all the best.
Yeah, so all the best kwake.
All the best. All the best.
Sawa Mof. Iwe hiyo nitakutext.
Sawa.
Wazi wazi jo.
Si uko hood tu?
Ah, wazi wazi.
Okay.
Ah, cheers man.
Yeah.
Ekonene, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Eko nene. Alafu kuna hii fala inaitwa Semi Ano, niko hapo iko move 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 like
It's okay. It is he let it out.
let's just ignore the motherfucker. Yeah, hizi ni zile raya waga si supporter but inataka kujifanyisha ni supporter. Kwenda kabisa wewe. Inaitwa nani jo? Semi Ano.
Yeah.
Dogi, yeah.
Aenda kwa inaitwa Kajitobe.
Yeah, aenda tu kajita.
Yeah.
Hii ni huu ni code papi mmoja ama ni aje, ni aje?
Yes, mwafu ni aje? Ni aje, ni aje? Unajua ni nani? Code Papi hapa.
Mm.
Yeah, jo, ile story is I think uliniuliza, unajua nimetoka hii area ingine wewe jo, nimetoka Wednesday asubuhi jo,
Nimekutafuta wewe. Na nimekuwhatsapp na ureply.
bado sijashika frequency vile nafaa kuishika, but nikishika tuna need kudo hiyo show. Alikuwa ananiambia anaweza tuonyesha vile SHA hufanya kazi and why it's better for inpatient than outpatient, si ndio?
Mm. Okay.
Yes.
Ah.
Yes, but I think that's a whole show that we can do around that. I don't think it's something short ya saa hizi, si ndio?
Yeah, I know, I know, I know.
Eh.
So, nilikuwa nataka kupatia a brief about, okay, nimejoin so late. Ndio nimefika place inaitwa Isiolo sahi.
Mm.
Na madam kwa actually by the way, madam kwanza ndiye anawatchigi sana. Kwenye na kisia gani kwanza joke za kisia gani I guess too much.
Eh.
Ni venye tu amewatch episode yenu sana kisia gani is kuhusu I guess you know
Eh.
that is shit. Kisia gani?
Nyongathon. Komongai.
Mm. Mm.
Komongering like
Yeah. Yeah, so
you are doing a great job, Ian. Hizo pan zako
asante, asante jo.
Thank you, man.
unforgivable.
Mm. Mm.
Unforgivable ama unforgettable.
Unforgivable. If I get myself into her and I find Ian, I know I'm in.
Yeah.
I know I'm betting this big again.
You're in the right place. What the hell are you doing there?
Yeah.
Yeah, I know, I know.
Mm.
Na nikipata mwafu huko najua ni juu ya kunyonga.
Ayo, damn.
To hell with that.
Yeah, to hell with that, man.
Thank you, thank you, thank you. But thank you for always doing this episode.
Hiyo imenikumbusha, mmekuwa mkiona hii meme, kuna meme imekuwa ikienda ikigo round ya ati me being chased from heaven after saying this place is beautiful as hell.
Mm.
Yeah, I have seen that.
Yeah. Yeah.
So that is
Yeah. But by the way, I would like, can I tell you something? Eh? Kama, and I will start this from kama fan base wenu. I was introduced, by the way, kwa Iko Nini by a cousin of mine.
Mm.
Na niliintroduciwa kwa episode yenye mlifanyaga online na BN.
Okay.
Kitambo sana.
Oh.
Kitambo sana.
Yes.
I have followed your
2021, eh?
Yeah.
Mm.
ni venye I won't mention some kind of way that yenye probably like I have probably contributed,
Yes.
Mm.
but I will say this. You have been so consistent and you deserve like everything that you guys are, the progress that you have gained.
Mm.
Asante, asante jo.
And like a fan, you guys have done amazing work.
Asante.
Okay, thank you. Thank you,
Thank
Shukran jo.
thank you.
you so much.
Thank
But sijai miss episode, by the way.
Shukran.
So just sijai miss episode, sijai miss like every time, like mi najuanga afu now the mini episode and everything that you do, like a fan, probably you might not find this, the people saying this, but we appreciate everything. We might not agree, no, we might not agree on everything, but
you. Mm.
Yes.
you do amazing work.
Yeah, asante. We are not supposed to agree on everything.
Oh, well.
Like we should
Mm.
Sure.
that's why tunasemaga that's the power of democracy. Unajua, I think people nowadays kila mtu anataka kuagree with everyone on everything, and that's not the right way. We should be able to argue and have different opinions on stuff. And yes.
Sure.
So kuna hiyo ile kitu ina happen.
Yes.
But asante, asante Code Papi.
Mm. Thanks for the nini, unajua.
But tuta nini, nitakutafuta tubonge juu story ya SHA, because it was very interesting.
Yeah.
Yes.
Yeah, hiyo siku tuna hope utakuwa na better internet.
Yes, but now nataka tuongelee different
Hiyo internet yako ya saa hizi jo tunakuchungulia tu.
niko a different place. Actually, by the Ed, my wife actually watches you guys so much.
Yeah.
Kwanza na Kisianga, yeah, I don't know. I guess we should organize by a dinner like sisi wote, like the four pods, akina everyone, like akina Eric.
Funny enough, hiyo ndio kitu moja Ian amekuwa akisema.
We will do that.
Naangalia kitu kwa nasema that we should have like this year
Yeah.
Yeah, like no end of year party.
just a meet. Yes, but just a
Yes.
Yeah, sure.
different sort of thing. So yeah, we are thinking about it.
Yeah, maybe.
Ni kitu Ian amekuwa akisema. So since wewe umeisema, 'cause kesho as podcasters, kesho tutakuwa ni
Mm. We have a dinner thing.
we have a dinner kesho.
Mm.
So the dinner should have Kisiangani, Halaiki, mimi, Ian, who else is going to be there? Eotwe.
Mm.
Alafu pia tutakuwa na mabeta hubs.
Are you guys pulling up? Are you guys pulling up to Nini Halaiki's event?
Yes, tutakuwa.
Because I'll be there. I will put up to that because I will also put up to that.
Yes, tutakuwa hapo.
Mm.
Yeah. Tokea na mpenzi jo, acha tujaze hiyo kitu jo, acha tukumbushe wase.
I think maybe next week kutakuwa na maybe date ya yeah, simple thing.
Yeah. By the way, we should, by the way, for you.
Yes.
A simple thing.
And for everyone watching, by the way, you can I guess we should like emphasize like let's support. By the way, they have been doing some amazing work also.
Yes man, to support.
Because unakumbuka ulikuwa kitu funny ni like people are, it's so easy to hate online and to type a message of hate, but writing two words of, keep up inakuanga hard.
Yes. Inakuwaga hard, inakuwaga hard.
Sometimes people are also busy.
Yeah, by the
Yeah.
You might not know, but we get it, eh? Yes, the hate in siku hizi hate inakuanga so much more than, but thanks, man.
Yeah, asante, asante kwa kutupatia nini.
yeah,
Yes, the flowers.
yes, for that.
So
Gotea wife sana.
That's on it.
gotea wife jo.
Yeah.
Wazi wazi jo. Tubonge next week 100%, lazima tubonge next week, sawa?
Sawa. So wacha nijitoe. So hii nini yetu tufanye lini? I want us to do something about SHA. I want us to
Si tuonge nirushie message Sunday, alafu tu lock date ya next week, sawa?
Next week.
Alafu kwanza unasema uko na hii, hawezi kuja tu wewe kwanza.
Okay. Yeah. That
Kwa nini unatupigisha hizi stories za ma online?
kuja naweza kuja
Si ndio?
Mm.
probably on Tuesday.
Then nataka you have an overview of everything that goes around with SHA through in a hospital perspective, in a provider's perspective, in a patient perspective, and also all that.
Yes. Kuja sikuja Tuesday basi, kuja Tuesday tupige story. Sawa?
Yeah,
Okay, nitakurushia pin. Wazi?
sure. Thank you very much.
Okay, poa. Pamoja, wazi. Wacha tubonge na Mozizi.
Moza.
Ni aje buda?
Poa sana. Saizi iko sawa?
Yeah, iko sawa. Yeah, uko area gani?
Ah, nice. I mean, niko Sydney, man.
Hiyo lighting si ya huku.
Uko?
Niko Sydney, Australia.
Eh.
Oh, ushaamka asubuhi jo. Uko ushaamka, si ndio?
Yes, saizi ni asubuhi.
Ni saa 3 ama ni saa 2?
I think Saizi ni saa 9:11 am, man. So inakuwa matime kama saizi ningekuwa job, but nilikuwa na one of those episodes na mdosi kwa site akaniambia kesho we relax nyumbani, you guy. So ilinikumbusha hiyo story yako ile yenye ulikuwa unasema that usiwahi quit job kama huku umetoka home, kama umeamua kufanya hivyo. Jana ilikuwa mazee karibu inifikishe hivyo, man. Juu tuliletana juu vibaya sana.
Oh, karibu quit.
Ah, tuliletana juu vibaya sana.
But I hope hauku quit.
Either way, asiku quit, but naweza tell that from this point vitu zitakuwa a bit shaky.
Yes.
So I think mwisho yangu iko hapo karibu, but siku quit.
Anza kujipanga. Unajua unatumia hiyo opportunity kujipanga, cause mupatiana, I think the same story mupatianaga, na I think Ian alikuwa naijua.
Eh,
Unaangalia time nikiwa Nation Media nikikwambia kuna ira yako inatry kudinya one of my co-hosts. Na nilikuwa najua tu my days were numbered. Like a calendar.
The writing was on the wall.
Yeah, days zangu zilikuwa kwa calendar.
Yeah.
So ukishajua unaanza kujipanga. If you think it's going to happen, if you think it's going to happen, inaitwaje, kitu yenyewe, so unaanza kusave up so that each time unatafuta hustle you'll have some money to survive with.
Fine.
But what happens is if you go and you quit and you not plan to quit, it's fucked up. Acheki, like eventually, because what happens as human beings, tunakuwaga emotional. So sometimes you'll go, emotions zako zinaweza get the better of you, so lazima ubaki umejua. So ni poa huku quit, but iza jo.
Eh, man, it happens. So maybe
Yeah, mdosi ni mbla kama ni mlami fulani?
Ah, hapana, ni Mfrench fulani.
Yeah. Amekuja kuletea za ovyo Australia jo.
Ilikuwa
Simwambie jo nimetoka Kenya jo.
ilikuwa tu, okay, not that ati hata yeye ndo mtiaji or anything. Ilikuwa tu circumstances za job yenye si wawili tulikuwa na different viewpoints.
Okay.
But anyway, that was that. So another thing, I think ilikuwa to link up vile ilikuwa Kenya through Kisiangani, maybe huwezi kumbuka last year
We, nakumbuka kitu kama hiyo. Yes. Yeah.
But time ikanipiga chenga, but maybe hii January nitakuwa area, so maybe tutaweza link up then.
Okay, si tuko tu.
Hapo sawa. Alafu huyu msee mwenye ametoka saa hizi mwenye ameongelea SHA,
Yeah.
another person that would be good could discuss here among so many other things ni jamaa fulani anaitwa Kroba, sijui kama umemsikia ama unamtambua.
Kuroba mgani?
There is a DJ Kroba, the DJ.
Yeah.
So the wife ni a kidney patient na ye pia amekuanga in and out of, like, amekuwa within all this mix wakati kumekuwa na hiyo transfer between NHIF, SHA, and hata alifanya one TV nini interview with kwa kuhusu hiyo story. Na pia ni just an interesting brain kwa kuchapa banta naye pia.
Okay, wacha tutamtafuta. Si vile tumesema, like we are always ready to talk to people, so I don't think ni nini nta vile tu umesema, we'll just reach out and see.
Yeah, ni msem easy sana.
Yeah.
Ni alafu pia ni best yangu.
Okay.
Okay.
Tuta reach out tubaki tumecheck ni aje.
Eh, man, alafu nini ingine? Yeah, mi tu ilikuwa tu kupitia tu mazee ku congrats kwa kazi at least kwa job yenye nakuanga, man, saa zingine kwa sababu ninafanya a lot of driving.
Yes.
So my episodes back to back na hizi
Oh, unaziconsume.
Ah, man, hiyo man ndo inasaidianga hata kusukuma siku. Juu saa zingine hii vitu inaweza kuwa repetitive mpaka siku haisongi bana, but nikiamka asubuhi naona 2 hours ka 2 hours fulani, najua ah, hii at least nikigonga mbili ama tatu
Yes.
itakuwa imesukuma a good chunk of it. So long long Hapa 7 years, nilikuja kuanzia 2018.
Umekuwa huko for how long?
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Yeah, but nimekuwa nikikuja Kenya once every year.
Okay.
But except for hiyo time ya COVID, hiyo 2020 na 2021 ndo sikukam.
No.
Yeah.
Okay.
Alafu na pia this year sikukam.
Okay.
Okay. But that's inakuanga one place that we would actually want to visit.
Yeah.
Mambo ikuwa sawa. So yeah. Never know what the future holds.
Yeah. This is what your future holds.
Yeah.
Okay. So alafu uko nini? Uko kunaga hizo ma wild animals?
Easy.
Ziko, lakini sasa si vile watu wanaongelea like, oh, sijui the top 10 dangerous animals iko Australia, but unajua vile Australia iko, eh?
Mm.
So unajua a lot of live wase huishi sana sana along the coastline.
Mm. Mm.
So it's very rare for a day to, like in your day to day activity, ati sijui upatane na spider, sijui inakaa ama sijui manyoka fulani. Okay, zina happen from time to time, but a lot of all those animals and what not zinakuanga kwa hapo katikati kwa outback.
Mm.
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 Like kwa outback, alafu pia of course kuna
Ama Rongai ya huko.
exactly, eh, kwa
Yeah.
Okay.
literally tu kwa pali like human inhibition si kubwa sana, but every other time, for instance, msee nishaipatana na spider hapa nje ya kejani yenye karibu inatoshana na mkono yangu hivi, man.
Yeah.
That's what I'm talking about.
Mm. Alafu hicho kispider nasikiaga ni kipoison ama?
Saa zingine sasa kuna sasa you'd be surprised that the most poisonous spider ni si hata the big ones.
Mm.
Kuna ingine inaitwa Sydney funnel web, ni ingine inatoshana tu na a normal spider yenye hata unaweza patana mtaani.
Mm.
Hiyo hasa ndio the most poisonous yenye hata ukiumwa ukiwa hosi, usipokuwa treated in, let's say, record time yenye let's say wameona pali the injection wound iko, waishughulikia hapo kwa hapo, uko na ni like man unaenda Sayuni, man,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Oh. Eh,
if not kukuwa amputated.
cause hiyo imeniremind story fulani nilicheki, sijui kama mliona hiyo story, ati kuna msee fulani alikuwa drunk, like ile above, unajua ile like drunk mpaka amepass out, eh?
Beyond recognition. Yeah.
So in the process juraya iko drunk imepass out jo, kanyoka fulani kashatokea jo, zile poisonous kanyoka kalichapa hii raya papap, alafu so jo ile time inakuuma pia ina suck blood yako, like the blood interacts with the nyoka.
Yes. Mm.
Kumbe jo hiyo that level of alcohol the nyoka could not handle jo.
Ikalewa.
Nyoka ni ikadedi jo.
Nyoka ikakuwa steam.
E, nyoka ilidedi, alafu sasa hii raya ikasurvive. So vile hii raya ilisurvive, like inasemekana if the alcohol content in his body was not that level, angededi.
Mm. Nyoka ilichew.
Yeah. Sa nikawa wali exchange, so wali exchange. So but hiyo ni haimaanishi ati wasee wakunywe or excess, but ilikuwa just one of those cases where that alcohol level hakuna vile nacheki.
Oh, rare nini? Ni antidote.
Ni antidote.
Eh.
Ah, okay.
So but generally for Australia, ni ngumu kupatana na all those wild stuff like in your day to day, especially kama unaishi kwa the metropolitan, so hiyo Sydney, Perth, Melbourne, Adelaide,
Yeah.
na Northern Territory. Okay, Northern Territory iko quite ocha kidogo, so maybe unaweza patana nayo, but in your day to day life si ka vile wase wanaweza fikiria ati unapita kwa barabara kanyoka fulani iko imerelax as easy. Si hiyo design.
Na hii story ati unaweza kuwa ukishonde alafu kwa toilet bowl uone tu kichwa ya nyoka, hiyo pia ni story.
Ah, hiyo ni sorry, but enye si story yenye ili happen ka 20 minutes from place in a stay, kanyoka fulani iliingia kwa super na ni msee one of those, sijui ilikuwa nini gani, but nyoka tu big ilionekana kwa aisle ya nini. So I think after hours, na ilikuwa time ya summer, so I think ilikuwa kwa ceiling, but kwa sababu ya weight yake ili fall ndani ya super. So shoppers wakati wako ndani, men, so of course wakati bado wanashangaa tu like nini ili happen kwa ceiling. Sasa wakati wanaishughulikia hiyo, so I think shopper moja ndo akarealize kulikuwa na hiyo nyoka. I think ilikuwa imejificha nyuma nyuma tu ya aisles. So of course kuna kuwa na isolated cases whereby, let's say, ka vile ilikufanyikia huko US yenye unakaa, then unaona ikipita hapo nje.
Na kitu funny ni si kitu funny ni when you are awake As long as hajakuangukia, you'd rather meet hicho kikubwa than tule tudogo.
Happen time to time.
Kusuki kidogo si ndio waga poisonous. Hizo bigi zinakuwaga tu zinakutafuta kaa chakula, si ndio? Hizo bigi hazikuwagi poisonous, si ndio? Unajua hivyo?
But usually, but sasa
Well, zinaweza hizo ni kukudishi tu.
Yeah, hizo nataka kudishi jo.
zinaweza kuwa zinaweza kuwa
Yeah.
Zile zinakuambiaga tu sisi ndio tulipatia Eve matunda.
inaweza kuwa, but sasa unajua sasa
Yeah, hizo zinakuaga tu ni nini?
One of the most deadliest, I think anatoshana hivi.
Yeah.
Inaitwa puff adder. So ako like the only benefit ni haiwezi climb up. But place ina move hivi straight, eh?
Fast, eh?
Si that fast. Ikikuja ikikuwa encounter na wewe, guy ni hivyo. But sasa shida yake nao haiwezi climb places kama hizi toka hapa ipande juu ya.
Lakini sasa hiyo
So place iko hata ikuwa fenced. Nilicheki pale Hala Park Coast. Unaambiwa ndio ile na si ati iko na nini? Si ati iko na ati ni cage, iko tu kwa ka place fulani alafu ameraise tu tumawe hivi.
Yeah. Oh, damn. Lakini jo si embe tu tulipatiwa dominion over everything.
Yeah.
Sasa wajua sasa ndio vitu wafanyaga na katika na Yesu jo. Si angeambia tu nyoka tu tulipatiwa dominion tu. Nyoka zitulia hapo, tunapata hatuna nyoka tuko aje buda. Dominion saa.
Roam the earth.
Roam the earth.
shughuli ni shughuli, adios.
Yes, unapatana kata na mosquito. Mosquito haitaki, haidai dominion. Mosquito iko chukua malaria gadedi huko. Yeah, oh, but okay, and nini uko ni places gani tena umeona?
Ati ni places in terms of
Hiyo place apart from Sydney, umeishi tu Sydney ama umeenda umeishi Sydney?
Well, so yeah, mi nimeishi Sydney all this time, but nimetembea states zote.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna only five states.
Yes.
So but mi nimevisit all the other states. So Sydney basically ni the iko na the first, ni probably the ni an equivalent ya Nai Kenya sasa, whereby everything sasa ziko, real estate ni expensive, life iko a bit fast, jam nini nini. So Sydney iko sasa iko like that's like the business nini inaitwaje, state.
Yeah. Okay. So sawa sawa buda, shukran.
Manze.
I think umetukisha ni saa 7 na nini, ni time yetu ya kuishia Kajitombe.
Yeah.
So vile tu Ian amesema, I think next year jo, next year tunafaa kujipanga jo.
Hapo sawa.
Tunataka sana kutembea tembea nchi kadhaa, si ndio Ian? Yeah, tutachekini aje tukuje tufanye like iko nini on the ground.
Yeah.
So that's one of the things ile tuna plan kudo.
Ah,
Yeah.
So yeah, tutachekini aje jo.
Countries out there.
Yes.
pamoja manze.
Okay, wazi wazi pamoja jo.
Ah.
Okay.
Yeah. So Mr. Ian, think it's time for us to go to Kajitombe.
Yeah.
Kesho
Yeah.
tunaishia dinner. Ni tunaenda place fancy jo. Damn, wacha niangalie jo. Yani tunaenda place fancy jo. So kama utakuwa hii area, ndio inaitwa Jiko.
Hizo ni backyard yetu.
Yani place ni fancy mpaka inaitwa tu Jiko.
Au ni jiko.
Yes. Yes.
Sasa tutajikokota huko you guy.
Kuna nani? Phantom Noir anatuuliza hii dinner yenyu ni invites. Yes, ni invites jo.
Invite only.
Ni invites. Let me see.
Yeah.
'Cause so the place inaitwa nini?
Damn.
Inaitwa Jiko Restaurant. Iko Tribe Hotel, Village Market. Sikio?
Yeah.
Yes, kesho tuko Jiko Restaurant. Yes, ni dinner and drinks from 6 p.m.
Yeah, ni 6. Ni 6. It's early.
Miko najua naenda huko usiku jo.
Is it?
Damn, niko nataka kuishia gym mchana at least nini. So ikili tuenda kushika chuma nitabidi niende mapema kiasi, yeah?
Maybe my 11 huko.
Damn, okay. Okay, wacha nitacheki jo. Yeah. Fredlocks Limbe jo, siku mingi mtu wetu jo, mtu wetu wa nguvu.
Yeah. Hata kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Dennis Demwa.
Hey, Fredlocks najua imeweka tu picha ya Yesu Kristo tu. Disrespectfully.
Yeah.
Share notice wakati.
Yeah, watu wameweka hapo.
Aweka tu picha ya Yesu jo.
Yeah. Like hii pia ni mambo kamenigotea mambo juu.
Yeah. Yeah.
So pia kuna raya fulani ilikuwa inaitwa Dennis Demwa back in the days.
Dennis Ndemwa.
Eh, nimecheki hapo kwa nini.
Okay.
Okay.
So yeah, kesho tuna look forward to your dinner. Tutawapatia review baadaye. Hopefully tutaduia review ya hiyo dinner pia na Kisiangani and Bashir, sindio?
Yeah.
Alafu eotwe baadaye. Yeah, tutabaki tumecheck ni aje. I think the only person ingekuwa interesting after kupari na Wahindi jo ingekuwa Sajid jo. Ingekuwa interesting. But yes, asanteni. Sindio?
Yeah.
So time yetu ya kuishia, vile nimesema, kesho part 2 ya nani inatokea Kasmuel. Now he talks about learning about the death ya Raila and how they actually believed Raila ana get better. He was supposed to travel back to the country. So yes, hiyo ndio part tutakuwa tukihave kesho. So make sure me watch, sindio?
Yeah.
So hata light imejizima. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema eko nene.
Eko nene.